Kila mtu anajua kuna corona. And corona it is with us to stay. Na haimaanishi kwamba maisha yatasimama kwa sababu kuna corona. Life has to go on. Hivi karibuni Mama Haika alikuwa na function kidogo hapa mjini Voi, hapa Bondeni, kumkabidhi ufunguo Mama Hadija. Mama Hadija alikuwa anaishi katika nyumba duni kabisa. Sasa kama binadamu, kama mwanasiasa na pesa zake za mfukoni, akaamua amjengee Mama Hadija nyumba. Na hiyo siku alikuwa amekuja hususan kumkabidhi ufunguo ili mama pia ajihisi kama binadamu wenzake vile wanaishi. Na hii imekuwa ni makosa eti. It has been a talk of town. Kwa nini Mama Haika anakuja wakati wa corona kusaidia kina mama, kusaidia Hadija? Angengoja mpaka corona ikaisha. Ulikuwa mnataka angoje 2057 ndio ampatie nyumba, labda kama Mungu amemchukua. Vitu zingine tuweke siasa mahali siasa inastahili, si kila kitu kuweka siasa na kushtuma hata kitu kizuri. We should be giving credit to Mama Haika. She did so well. Wakati wanasiasa walikuwa wanapita hiyo nyumba, viongozi fulani walikuwa wanapita hiyo nyumba, nobody stood with that mother. Lakini Mama Haika amefanya kitu kizuri, lakini imekuwa sasa ni shida. Watu wametumwa mpige vita. No surely. Na watu ambao waliattend huo mkutano, they have been summoned, wameitwa na wengine wao wamesimamishwa kazi. Mzee wa mtaa wa Gaza na mzee wa mtaa wa Kariakoo wamesimamishwa kazi eti kwa sababu walihudhuria mkutano wa Haika. Na kuna mikutano mikubwa sana zinafanyika kwa matanga, watu wanahudhuria more than 500 people, lakini haiongelee. Lakini kwa sababu ni Haika, what is it special in Haika yenye mnaona? Ni nini mnaogopa akihudhuria akisaidia watu?